Jifunze kusoma Kiingereza na Ticha Babu Mawazo.
Habari. Kwa majina naitwa Teacher Babu Mawazo. Teacher Babu nani? Mawazo. Sawa. Sasa kipindi kilichopita tuliangalia sauti za herufi. Tulijifunza sauti za herufi, tukaangalia na makundi makuu mawili ya sauti za herufi, ambapo tuliona makundi mawili ya sauti za herufi ni irabu na konsonanti. Sasa leo tunajifunza kitu kinaitwa silabi. Sawa mtoto, sawa ndugu yangu. Ehe, inawezekana ni mama ambaye unajui kusoma vizuri, kuwa makini hapa sasa. Unaweza ukachukua na kalamu na daftari, kama unaanza kusoma, unaanza kuandika, uwe makini. Sawa? Leo tunajifunza kitu kinachoitwa silabi, alafu leo leo tutajifunza kitu kinachoitwa neno, kusoma neno. Sawa? Ehe. Sasa tuliangalia sauti za konsonanti ambazo ni B, alafu kuna C, alafu kuna D, alafu kuna E, no. Kuna F, alafu kuna G, alafu kuna H, alafu kuna J, kuna K, alafu kuna L, kuna M, N, alafu zinaenda mpaka Z. Unaona eh? Sauti za konsonanti zinaenda mpaka Z. Sasa tukaona kwamba hii hapa A, E, I, O, U. Hizi hapa ni sauti za irabu. Hizi ni sauti za irabu. Na hizi hapa ni sauti za konsonanti. Kwa hiyo irabu, makundi mawili ya sauti za herufi ni irabu na konsonanti, au sauti za irabu na sauti za konsonanti, ambapo irabu ni A, E, I, O, U. Unaona eh? Kumbuka tunajifunza Kiswahili. Sawa? Ehe, we are learning Kiswahili, how we can learn Kiswahili, okay? Sasa tutakuwa tunachanganya kidogo, okay? Sawa. Sasa hii hapa herufi B na herufi C na herufi D na herufi mpaka zinaenda mpaka Z. Hizi hapa ni konsonanti. Sasa ili kupata silabi tunachukua konsonanti alafu tunaweka na irabu. Tunachukua konsonanti, tunachukua na irabu. Kumbuka konsonanti sio A, E, I, O, U. Hizi sio konsonanti. Konsonanti ni hizi hapa ambazo zinaenda mpaka Z. Sawa? Sasa kwa mfano ukichukua konsonanti ukaweka na irabu unapata kitu kinachoitwa silabi. Kwa mfano ukichukua herufi B ukaweka na hii A unapata silabi ba. Unaona? Tunasoma ba. When you take A, no, consonant B and A, you get ba. Lakini in Kiswahili how do we learn this? We call ba. You take, ukichukua B ukaweka A tunapata B. Ukichukua B ukaweka E tunapata B. Na ukichukua B hiyo hiyo ukaweka O hapa kwa mbele tunapata bo. Ukichukua B hiyo hiyo ukaweka U tunapata bu. Kwa hiyo tunapata, konsonanti B ukijumlisha na irabu A tunapata silabi ba. Lakini hiyo hiyo B ukiweka A tunapata B. Hiyo hiyo herufi B au konsonanti B ukiweka E tunasoma B kwa sababu kuna E tunasoma B. Na hii hapa tunasoma bo kwa sababu hapa kuna O. Kwa hiyo ukichukua tena hiyo hiyo B ukaweka U tunasoma bu. Kwa hiyo hapa tunasoma ba, be, bi, bo, bu. Umeelewa rafiki yangu? Umeelewa mama yangu? Umeelewa mtoto? Eh? Ehe. Hizi ndio silabi. Maana yake silabi tumechukua konsonanti tukaweka na irabu. Konsonanti tukaweka na irabu. Lakini konsonanti yoyote unapoiandika au unapoikuta imeanza ikafata silabi, ikafata irabu, tunasoma silabi. Kama ni herufi B na A tunasoma silabi ba, silabi B kwa sababu ameweka A, silabi B, silabi bo, silabi bu. Okay? Sawa eh? Lakini kama ni herufi C, hii herufi C ukiweka hii A tunapata cha. Hii cha ni silabi. Maana yake ni konsonanti che tumejumulisha na irabu a. Kwa hiyo tunapata cha kwa sababu hii ni herufi che. Unaona eh?
Lakini hiyo hiyo herufi che ukiweka e tunapata silabi che. Usije ukasoma che e, hapana, wala usisome cha e, hapana, inakuwa che, silabi che. Ukiweka i tunasoma chi, na ukiweka o tunasoma cho, ukiweka u tunasoma chu. Naelewa? Kwa hiyo silabi ni konsonanti kujumlisha irabu. Zinaendelea. Hata ukichukua hii hapa herufi fe au konsonanti fe ukaiandika hapo fe. Hii tunaita konsonanti fe au konsonanti fa au herufi fe au herufi fa. Ukiweka a tunasoma fa. Hii fa ni nini? Ni silabi? Ni konsonanti? Ni herufi au ni nini? Au ni sauti ya herufi? Tunahitaje? Hii hapa tunaita silabi fa. Kwa nini? Kwa sababu ni herufi fe tukaweka na irabu a. Kwa hiyo tumechukua konsonanti tukaongeza na irabu a, ndio tunapata silabi fa. Unaona eh? Umeshaelewa rafiki yangu namna ya kuzipata silabi? Hata ukichukua hii hapa herufi ne, herufi ne ukiandika herufi ne ukaweka o, tunasoma no. Tunasoma no. Usisahau tu hii inaitwa herufi ne. Herufi ne ukiweka o tunapata no. Hii no ni nini? Ni silabi. Kumbuka hii hapa ni irabu na hii hapa ni konsonanti au herufi ne. Herufi ne tumeweka na irabu. Sasa hii herufi ne tukiweka u tunapata nu. Nu ni nini? Ni silabi. Ukiweka e tunapata ne. Tunasoma ne. Usisahau kushare na kulike na kucomment unapojifunza au unapotaka kuendelea kusoma na kujifunza. Sawa eh? So you can write Smart Kids and Smart Kids TZ. You can get many videos for how you can learn Kiswahili from Teacher Babu Tanzania. Okay? Yeah, bye.
Smart Kids, it's for you.